إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنها وصية الله في الأولين والآخرين. قال عز من قائل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكان الله غنيا حميدا. Ndugu Waislamu, hakika sote tunafahamu na kutambua ya kwamba ni miongoni mwa Waislamu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kuwa katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ummati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ambao ni sisi na waliotangulia kabla yetu na watakaokuja baada yetu waliomwamini Allah Subhanahu jalla jalalu na mtume wake. Ni umma ambao Allah Subhanahu jalla wa ala ameuchagua. Ni umma ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala umma huu ameuteua, akaupa sharaf, akaupa cheo, akaupa manzila. Ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam peke yake. Wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa ijtabakum, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyewateua, ndiye aliyewachagua nyinyi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Umma huu Allah Subhanahu ameusifu ndani ya Qur'ani kwa sifa mbalimbali. Akatuambia ndani ya Qur'an, laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum, hakika tumekwisha kuwateremshieni kitabu cha Qur'ani ambacho ndani yake mna sharaf, mna maelezo ya kueleza sharaf ya umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fihi, ndani ya Qur'ani hiyo, dhikrukum, mna utajo wenu wa kueleza nyinyi ummati Muhammad ni kina nani. Ni umma ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuteremshia kitabu cha Qur'an, kitabu ambacho cha pekee cha umma huu kilichokuja kuwa ni chenye kufuta vitabu vyote vilivyopita nyuma. Wa anzalna ilayka alkitaba bilhaq Musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab wa muhaiminan alayhi. Hakika tumekwisha kuteremsha kitabu ambacho kinakwilisha vile vitabu vilivyotangulia nyuma, wa muhaiminan alayhi, na ni kitabu ambacho kinafuta yale yote ambayo yaliyotangulia katika vitabu vya nyuma. Umma uliopewa kitabu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amechukua dhamana ya kukihifadhi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndiyo tulioteremsha dhikri na sisi, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio tutakao kihifadhi. Umma ulicho na kitabu ambacho hakiwezi kukubali tabdil, hakiwezi kuingia ndani yake mabadiliko, hakiwezi kuingia nyongeza, wala hakiwezi kupunguzwa. Umma wa Muhammad, wa Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, ni umma ambao Allah jalla jalalu amechagua kuwatumia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye ni wa pekee aliyetumwa kafatan lilalamin, kafatan lilalamina bashiran wa nadhira. Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiye mtume wa pekee aliyetumwa kwa umma na watu wote kwa jumla, ulimwengu mzima. Ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni umma uliotumilizwa Mtume Muhammadin salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, mtume ambaye ni rahmatan lil alamin, rahma kwa walimwengu wote. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wala hatukukutumiliza ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam isipokuwa uwe ni rahma kwa walimwengu wote. Ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni umma ambao umetumilizwa mtume aliye bora na aliye na cheo kuliko wanadamu wengine wote. Ndiye bwana wa wanadamu wengine wote. Kwa maneno yake mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallama inda Muslim, ana sayyidu walad Adam, mimi ndiye bwana wa watoto wa Adam wote alayhi salam, sallallahu alayhi wasallam. Ummati Muhammad ni umma ambao Allah jalla jalalu sheria zake, sheria za umma huu na risala aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama juu ya umma huu ni risala ambayo ni lazima kila mtu aifuate. Inafutilia mbali kama vile Qur'ani ina risala ya Mtume na sheria zake, inafuta yale yote yaliyotangulia nyuma. Asema Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi kama rawa Muslim fi sahihi, ma yasma'u bi yahudiyyun wala nasrani, hawezi kunisikia mimi Yahudi wala Nasrani. Thumma yamut, halafu afe, walam yu'min bima ursiltu au walam yu'min billadhi ursiltu bihi, halafu asiamini akafa bila kuamini yale ambayo mimi nimetumilizwa nayo, illa kana min ashabin nar, isipokuwa atakuwa Yahudi huyo au Nasrani ni katika watu wa motoni. Umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni umma ambao sheria zake ni sheria zilizokuja kamili, hazina nafasi ya kuongeza chochote juu yake. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekwisha kuikamilisha dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan. Sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na risala ni sheria ambayo ya pekee katika ummati Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi, iliyokuja ikiwa imejengwa juu ya milango ya taisir, Sheria ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ummati Muhammad, umma wake huu, ni sheria ya pekee ambayo imesimama juu ya misingi, kawaidi, mabadi za taisir, kwamba kila kitu ni sahali. Sheria za wepesi na usahali. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah subhanahu wa ta'ala daima awatakieni enyi ummati Muhammad wepesi na usahali. Hakuna uzito wote katika sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa waona kwamba kuna sheria ambayo ni nzito, basi uzito huo uko katika akili yako na fahamu yako peke yake. Sheria yenyewe ni sheria nyepesi mno. Kabainisha hayo Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe, na katika aya zingine akatuambia ni sheria ambazo ndani yake ameondoa uzito. Ma ja'ala alaykum fi dini min harajin. Allah azza wa jalla katika dini yenu hii aliyokuja nayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajafanya kwamba kuna uzito wa aina yoyote, bali ndani yake ameleta taisir na ameleta takhfif. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Allah azza wa jalla atuambia katika sura An-Nisa, ataka kuwaleteeni takhfif enyi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alana khaffafa Allahu ankum, kuanzia sasa kwenda mbele Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kuwaleteeni takhfif. Tazama sheria za Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kuswali kwa kusimama, swali ukiwa umeketi. Huwezi kuswali kwa kukaa, swali kwa ubavu ukiwa umelala. Huwezi kuswali kwa ubavu ukiwa umelala, swali kwa kutoa ishara ya macho, kwa kutoa ishara ya kidole, vyovyote vile ambavyo utaweza kuswali, swali. Huwezi kufunga mwezi wa Ramadhani siyam, badala yake toa kibaba. Na kama ni maradhi ambayo yanakuja na kuondoka, fa'iddatun min ayamin ukhra, lipa siku idadi ulizokula ya mwezi wa Ramadhani baada ya Ramadhani kumalizika. Hakuna penalty, hakuna uzito, hakuna mashaka ya aina yote. Uko safarini, Allah subhanahu wa ta'ala amekupa takhfif, akwambia swala unayoswali kawaida ukiwa nyumbani raka 4, basi katika safari swali swala hiyo zikiwa ni raka 2. Na tena unaweza kuzijumuisha pamoja na swala inayoingia pamoja na wakati wake, inayoshirikiana na wakati wa swala hiyo. Adhuhuri inashirikiana na wakati wa asri, ziswali pamoja. Magharibi inashirikiana na wakati wa isha, ziswali pamoja. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Sheria ya Mtume Muhammad, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni umma ambao karamaha Allah subhanahu wa ta'ala bil-izza. Allah subhanahu wa ta'ala ameukirimu na kuutukuza umma huu, kama kule mwanzo tulivyotangulia kusoma, huwa wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa jtabakum, yeye ndiye aliyewachagua, yeye ndiye aliyewachagua ummati Muhammad, ametuchagua sisi Allah subhanahu min baini sairi al-umam, katika umma zingine zote zilizotangulia sisi tukachaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah azza wa jalla akaukirimu umma huu, akaukirimu Allah subhanahu wa ta'ala umma huu kwamba ukawa ni umma wa izza, umma ulio na izza, haukubali kudhalilishwa, haukubali umma huu kufanywa kuwa ni umma wa unyonge na umma wa udhalili. Walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin, na izza ni Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, walilmu'minina, na kwa waumini wote. Na kwa sababu ni umma ambao Allah azza wa jalla ameuandikia izza, haukubali udhalili.
Haukubali unyonge na kutezwa na kudhalilishwa, haukubali umma huu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuamrisha umma wake huu wetu wa kwamba hauna ruhusa wa kuigiza jambo lolote la umma wowote uliopita nyuma, kwa sababu ni umma wa Isa, unajitosheleza na yale yaliyomo katika mafundisho yake. Hauna haja wa kukopia au kufuata chochote cha yale yaliyopita nyuma, yawe ni mambo ya ahlul kitab waliopewa vitabu, alyahudi wa nasara, yawe ni mambo ya makafiri, yawe ni mambo ya mushirikina, yote hakuna nafasi ya kuiga jambo lolote, i'tiqadan au qawlan au amalan au shaklan wa madhhar wa hay'atan. Hakuna kuiga katika itikadi wala katika mazungumzo wala katika amali ibada wala katika hata madhari na shakli pia hakuna kuiga. Liannaha umma aziza a'azzaha Allahu azza wa jalla wa karramaha wa sharafaha. Sasa umma ulio na sharaf unayo nafasi ya kuiga umma mwingine? Hauna. Tukakatazwa itikadi zetu, hakuna kukopia itikadi za nyumba. Ala wa inna man kana qablakum ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Enyi waumini, enyi Waislamu, wale waliotangulia kabla yenu walifanya makaburi ya mitume yao kuwa ni misikiti, sehemu za kusali. Ala fala tattakhidhu alqubura masajid. Kwa hivyo mimi nawakataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, msifanye makaburi ya manabii wenu kwamba ni pahala pa kuswali. Itikadi hakuna kukopia. Qaulan, hata maneno pia haturuhusiwi kuiga maneno ya ahli alkitab wala kufar wala mushrikina wala majus wala nasara. Ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u. Enyi mlioamini, msiseme ra'ina. Kwa nini msiseme ra'ina? Ra'ina Kiarabu maana yake tusikilize. Yani wanakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama wamwambia, ya Rasulullah, hebu tuangalie usisikilize. Kwa Kiarabu maana yake ni hivyo. Sasa kwa nini msiseme ra'ina? Kwa sababu ni tamko ambalo limesemwa na alyahuda wa nasara. Hakuna kuiga hata matamshi, hakuna. Lianna ummata Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ummatun karramaha Allah wa a'azzaha wa sharafaha fala taqbalu taqlid. Hakubali kuiga hata matamshi. Nyinyi Waislamu museme waqulu undhurna wasma'u, waacheni Mayahudi waseme ra'ina, nyinyi museme, mumwambie Mtume undhurna, tuangalie, wasma'u, na musikie amri hizi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wala amalan, hata amali pia hatufai kuiga. Mtume sallallahu alayhi wasallama sama yawm al-ashir min shahri Muharram, alifunga siku ya tarehe 10. Akaambiwa Mtume alayhi salatu wasalam, dhalika yawmun tu'azzimuhu al-yahudu wan-nasara, hii ni siku ambayo Mayahudi na Manasara wanaiadhimisha siku hii ya Rasulullah. Akawaambia Waislamu, la in baqitu ila qabilin la asumanna at-tasi', mwakani nikibaki hai nitafunga siku ya tarehe 9, siku moja kabla, pamoja na hiyo tarehe 10, ili ni wakhalif al-yahud wa nasara fil amal fil ibada, haturuhusiwi kuwa sawia na wao. Tukakatazwa tufunge siku ya yaumu sabt peke yake, kwa sababu ni siku ambayo tuadhimuhu al-yahud, ni siku ambayo Mayahudi wanaiadhimisha. Hakuna kuiga wala shaklan wala hata shakli pia na madhari hatufai kuiga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, khalifu almushrikin ahfu ashawarib au qasu ashawarib wa a'fu al-liha, wa khalifuni mushrikina wa khalifuni mayahudi na majusi.
Katika hili jambo la kwamba masharubu mpunguze na ndevu mziwache zimee. Mkifanya hivyo mtakuwa mmewakhalifu mushrikina, mmewakhalifu mayahudi na manasara katika madhari na shakli. Madhari na shakli pia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam hauruhusiwi kuiga. Ummati Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni umma ambao karamaha Allahu azza wa jalla fil ajri wa thawab. Allah ameutukuza umma huu na umeupa sharaf katika malipo, katika thawabu. Kaifa? Athawabu wal ajru mudha'afun lihadhihi al-umma. Katika umma huu thawabu na malipo wanalipwa kila Muislamu, kila muumini marudufu mara mbili. Ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullah yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum. Katika aya nyingine, mkimwamini Allah azza wa jalla yu'tikum kiflaini min rahmatihi, mtakapoamini Allah azza wa jalla na kumfuata mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yu'tikum kiflaini min rahmatihi, Allah azza wa jalla atawalipa mara mbili katika rahma yake subhanahu wa ta'ala. Umma ambao umekirimiwa katika thawabu kwa namna ambayo amali ndogo unayofanya katika umma huu malipo yake ni makubwa na mingi mno. Man qala ba'da salah, mwenye kusoma dhikri hii baada ya sala, subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, ثم قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، غفر له ما تقدم من ذنبه ولو كان مثل زبد البحر. Mwenye kusoma dhikri hii subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, kisha asome la ilaha illa Allah mpaka mwisho, thawabu yake ni unasamehewa madhambi yote uliyoyafanya hata yakiwa mfano wa mapovu ya bahari. Man salla fil yawmi 12 rak'a, mwenye kuswali katika siku rakaa 12 za sunna, buniya lahu baitan fil janna au bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah subhanahu wa ta'ala humjengea nyumba peponi. Amali rakaa 12 kwa siku za sunna. Thawabu ya dhikri la ilaha subhanallah 33, walhamdulillah 33, Allahu akbar 33 ni ibada isiyozidi dakika 5. Tena ukizileta kwa utaratibu mno, isiyozidi dakika 5, pengine dakika 2 tu au 3, ushasamehewa madhambi yako yote. Walau kana mithla zabadil bahri, hata ikiwa mfano wa povu la bahari. Hii ndio ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama, namna alivyotukuza Allah azza wa jalla, namna alivyokirimu Allah subhanahu wa ta'ala, na akaupa katika daraja wa manzila. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'ziman li shanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi. Amma ba'du, ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ayuha almuslimun, ameukirimu Allah azza wa jalla na akaupa sharaf, sio hapa duniani peke yake, bal hatta ba'da al-mamat yawm al-qiyama fi al-akhirah, hata siku ya kiyama baada ya kufa. Ni umma uliokirimiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yawm al-qiyama, umma huu sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni umma ambao wa pekee utakaokuja kutoa shahada, ushahidi juu ya umma zote nyuma zilizopita.
Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas. Tumewafanya ni umma uliosimama juu ya uadilifu ili mpate kuwa mashahidi juu ya umma zote zilizopita yaum al-qiyama. Utaletwa umma mmoja baada ya moja, waulizwe, je, nyinyi mlijiwa na nabii na mtume amekuja kuwaleteeni risala ya Allah subhanahu wa ta'ala? Haya, wakanushe basi, waseme sisi hatukuona ma jaana min bashirin wala nadhir, hatukuona sisi bashir wala nadhir. Wakishasema tu maneno haya, uletwe ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enyi ummati Muhammad, haya toeni ushahidi ya kwamba hawa walijiwa na mitume. Sisi tutoe ushahidi kwamba umma fulani na umma fulani na umma fulani wote wamelijiwa na mtume ambao wamekuja kuwaletea tauhid na risala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatukuwepo sisi, hatukuwepo wakati wa Nabii Nuh, hatukuwepo wakati wa Nabii Hud, wala wakati wa Nabii Saleh, wala wa nabii yoyote na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tulipewa sharaf ya kwamba sisi tutatoa ushahidi peke yetu, halafu sisi shahidi wetu awe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Umma huu ameukirimu Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa yaum al-qiyama ndio umma wa kwanza utakaopita juu ya sirat. Barabara ya sirat itakapowekwa na Allah azza wa jalla juu ya mgongo wa jahannama, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, kama inda muslimin fi sahihi, fa akunu ana wa ummati awwala man ujiz. Ikishatandikwa sirat, ishawekwa juu ya mgongo wa jahannama, ndio barabara ya kupitia ya pekee ya kwenda peponi. Sasa mimi na ummati wangu, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tutakuwa ni wa kwanza wa kupita juu ya hiyo sirat. Sallallahu alayka ya Rasulullah. Ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam karamaha Allah azza wa jalla wa sharafaha Allah azza wa jalla bi an takuna awwala ummatin tadkhulu aljanna, ndio umma wa kwanza wa kuingia peponi. Pepo zimefungwa, hazitafunguliwa kwa mtu yoyote wa kwanza isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hazitafunguliwa kwa umma wowote wa kwanza isipokuwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio akatuambia nahnu al-akhiruna al-awwaluna yawm al-qiyamah, sisi ni wa mwisho kuja katika umma, sisi ni umma wa mwisho. Baada umma huu wetu hakuna umma mwingine utakaokuja, ni siku ya kiyama. Lakini al-awwaluna yawm al-qiyamati, sisi ndio wa kwanza siku ya kiyama, wa kwanza kupita juu ya sirat na wa kwanza kuingia peponi. Ayuha almuslimun, tukishayajua haya, tukishayasikia haya tuliyosikia, sisi na kila mmoja wetu na mimi nizungumzaye na kila Muislamu, tushajua na tushaweza kufahamu utukufu wa kuwa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wajibu wa kila Muislamu ya kutekeleza kwa sababu ya kuwa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni umma uliopewa khairia, uliopewa ubora, na haukupewa ubora kwa jambo lingine lolote isipokuwa kwa jambo ambalo umma huu Allah Azza wa Jalla ameusifu kwamba umesimama juu yake, na jambo hilo umma huu umekita nalo, wakati ambapo umma uliopita wote uliotangulia nyuma jambo hilo wamelitupilia mbali. Ubora wa umma huu ukatokamana na kule kumwamini Allah Azza wa Jalla na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuamini kikweli kweli na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama kikweli kweli, na kuamrishana mema na kukatazana maovu. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kwa sababu ya misingi hii ndio ukawa ni umma bora, na ndio msingi huu unaomfanya kila Muislamu saa zote kufahamu maana ya kuwa sisi tuko katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukishayapoteza haya, itakuwa sisi basi hatujakuwa na tofauti wala hatujaonesha ubora wa aina yoyote na umma zilizopita nyuma. Kwa sababu kwa mfano kazi ya al-amru bil ma'ruf wa nahi 'anil munkar, lao tutaitupilia mbali, basi itakuwa hatuna tofauti yoyote sisi na Mayahudi na Manasara, kwa sababu wao wamelaaniwa ndani ya Qur'ani katika ulimi wa manabii wao. Allah Azza wa Jalla ameeleza kwamba wamelaaniwa. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Wamelaaniwa Bani Israil, wamelaaniwa Bani Israili katika ndimi za manabii wao, ala lisani Dauda, katika ulimi wa Nabii Daud na ulimi wa Isa ibn Maryam, kwa ajili ya yale maasi waliokuwa wakiyafanya, pamoja na kujisifu kwao kote. Walijisifu mno kwamba wao ni bora wa watu. Waqalat alyahudu wan-nasara nahnu abna'u Allahi wa ahibba'u. Mayahudi na Manasara walisema sisi ni wana wa Allah Azza wa Jalla, tena na vipenzi vyake. Wakajipa sifa nyingi mno ambazo Allah Azza wa Jalla zote akazibatilisha ndani ya Qur'an. Waqalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda au ma'dudat, wakasema sisi hatutaadhibiwa na huo moto wa jahannama isipokuwa ni masiku machache tu tutaadhibiwa, halafu sisi tutoke, kisha waingie ummati Muhammad, waingie humo ndani ya moto wa jahannama, waendelee kuchomwa milele. Sisi tutachomwa siku kidogo tu za kuhesabiwa, ayyaman ma'dudat peke yake. Allah kalibatilisha hilo. Sasa Allah Azza wa Jalla atupa jawabu kwamba hawa waliosema haya yote wamelaaniwa, kwa maana ya kwamba sisi nasi ummati Muhammad, pamoja na hii sharaf, pamoja na hii izza tulionayo, ni lazima tusimame juu ya ile misingi ya izza na misingi ya sharaf na takrima ambayo Allah Azza wa Jalla ametujalia. Bila ya hivyo itakuwa ni tabu sisi ummati Muhammad, umma huu uliokirimiwa, kukaa na kutafuta tofauti iliyoko baina yetu na wale waliotangulia. Inna Allah tabaraka wa taala amarakum bi amrin badaa fihi binafsihi wa thanna bil malaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum qaila inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة جميعا أجمعين وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن واجعلنا من الراشدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.